To my channel. And also press this bell icon.
Thank you God. Thank you God and thank you God for confusing our enemies. Yes. Na mimi niliwaambia my good people, hii maombi ambayo tunaomba hapa, ninakuja hapa each and every day nikiwaambia my friends, let's pray. Because I know when we pray, Mungu ana intervene na kile ambacho tunakiombea, there is no day even once ambayo Mungu hatatulet down. Tulikuwa tumeona mashaka, mashaka tele, yaani kila mahali kumejaa, kila mahali kumeharibika, kumekaa kubaya, mpaka tukashangaa, ai, will these things come to a normal way? Hizi vitu zitakuwa kweli? Lakini kadri muda unavyoendelea, mambo inakuwa shwari kabisa. Mganga kikongwe huko confusion. Ukirudi kwa Bravo kwanza confusion kubwa. Bravo wewe kwanza kuvia huko. My good people, wacha niwaambie kitu. Na kabla hatujaanza, naomba uweke like kwa hii video. Like tu. Like nayo is just for free. Hata subscription wefanya tu, subscription is just free. Na hakuna pesa unaitishwa. My good people, mimi saa hii nakuambia nimeona mkono wa Bwana ukifanya kazi. The hand of God is with the team Senior Dave. Mnaona kile chenye kimefanyika huko kwa wachawi. Wachawi, waganga wamevurugwa, wamevurugwa mpaka ile vichwa vyao vigumu, akili zao ngumu zimegeuka kukaa nyepesi nyepesi. Na bado, na bado, I'm telling you, na bado watakorogwa, watakorogwa, wataombewa. Mwenye atakubali kuokoka aokoke, mwenye anakataa piga yeye. Make sure amewekwa kwa hiyo nyumba ya huyo mzee na mnachoma everything. And that is what we want. Yes, watu hawawezi wakachezea watu njia kama hiyo. Yaani watu wanacheza tu, wanacheza tu vile wanataka. As if hii dunia ni yao. Yaani ni kama wao ndio wamepossess hii dunia yote. There is nothing watu wengine wanaweza wakafanya. Lakini I'm very happy of what is going on. Bravo na yeye on the other hand, because kama mliangalia yesterday, Bravo walikuwa wamefanya uchawi, wakafanya uchawi kabisa, na wakasema saa hii they are going wapi? Mombasa. Safari ya kwenda Mombasa ya muganga ba anko yake Champe na Champe na Charles. That is where things have gone very terrible. Mambo yaharibike kabisa. And by the way, my good people, imagine ukijaribu kuangalia na kujaribu kufigure out kile chenye kinaendelea, sio eti ni Pastor Joshua ameenda kufanya kazi, sio eti ni wewe umesaidia kufanya kazi, wala DJ Fred wala mtu yeyote. No, ni Mungu amekubali, ni Mungu amesema enough is enough. My people have been tired. Watu wangu wamechoka na hiyo mambo ambayo Bravo anafanya, hiyo mambo ambayo waganga wamefanya. Mungu amekasirika. Imagine, you know, my good people, there is nothing bad like Mungu akukasirikie. Umefanya mambo ya ajabu ajabu mpaka Mungu mahali yuko anakuangalia hivi mpaka anashangaa. Huyu mtu nimempatia first chance wapi? Nimejaribu kuona kama ataokoka wapi? Imagine kama Bravo saa hii is going to die, and I'm telling you this. Na anakufa kwa kupenda kwake. Maana if it's a chance ambayo Bravo alikuwa amepewa ya kugeuka na kuwa mtu mzuri, Bravo amepewa chance not even once, not even twice. You remember Bravo ameshikwa mpaka na Senior Dave, akaletwa mpaka kwa nyumba akakaa hivi the whole week. Bravo yuko hivi the whole week and some days. Bravo amefungwa. Bravo akachukuliwa juu ya mti akafungwa kama popo.
Akatandikwa kama popo. Lakini baada ya hayo yote, hata kule Mombasa wakati walienda Mtwapa, that was also another chance ya Bravo kumalizwa. Lakini Mungu akasema no, wacha nimpe chance, because Mungu ni mwenye huruma na anaonea watu wote huruma, awe ni mchawi, awe ni mganga, awe ni mtu mzuri, maana sisi sote ni wa Mungu. Lakini pia comes a time wakati umefanya shingo ngumu, umekaa na shingo ngumu mpaka Mungu anasema no, enough is enough, wacha sasa mimi niingie na nifanye mambo yangu. Mimi nakwambia, maana Bravo alikuwa ameandaa safari ya kwenda Mombasa, na kile chenye kilikuwa kinampeleka Mombasa hakikuwa kitu kizuri. He was not going to Mombasa for good. Si kitu chenye alikuwa anaenda kufanya chenye ni kizuri ambacho kitafurahisha watu. No, he was going to do destruction. But you know maombi yangu ni gani? Maombi yangu ni Mungu akutane na Bravo on the way to Mombasa. You remember that story ya yule jamaa mwenye alikuwa anasumbua watu wa Mungu kwa Biblia? Alikuwa anaitwa Saul. Alikuwa anawasumbua kabisa, akipata Wakristo mahali wapo anawafuruka, anawafuruka, wengine akiua. So siku nyingine alikuwa kwa inaitwaje? Ngamia. I think ni ngamia. Alikuwa juu akielekea, na alikokuwa anaenda hakuwa anaenda kuleta amani, alikuwa anaenda kufanya destruction ya watu wa Mungu. Amesikia wako mahali fulani on the way. Jamaa akiwa kwa punda, si farasi, ni juu ya punda. Hey! Punda ilikutana na Mungu, punda ikaona Mungu mwenye ako juu, bado shingo ni ngumu kama Bravo. Anapiga punda, punda isonge mbele, anaipiga, anaipiga, punda iendi, maana imeona hapa mbele kuna mtu ako hapa mbele. Lakini Bravo mwenye ako juu, kifua ni kigumu, kifua kimesunda, anaendelea kusukuma, kusukuma, kama vile Bravo anaendelea kusukuma wachawi, mpaka tuende Mombasa, mpaka tufanye hivi, mpaka tufanye kile, mpaka tutoe sacrifice, mpaka tufanye nini, maujinga yake yote, mpaka punda ikamuongelesha sorry, ikamwambia chameni, umenichapa sana, lakini mbele siendi, kuna mtu hapa. Ndio sasa Saul akakuja kufunguliwa macho, akamuona Mungu na akazungumza na yeye. Kutoka hapo akabadilishiwa jina na yeye akawa mtu mzuri. Mimi sasa nami nikawa nafikiria Bravo is going to Mombasa, na kile chenye anaenda kufanya Mombasa ni kuua akina Charles na Officer Ibrahim, maana anataka kutoa sacrifice, hiyo ndio yake. Mimi sasa nikawa nasema hivi, my good people, tuombee hiyo safari, tuikemee mpaka Bravo akutane na Mungu njiani. Bravo hata ile gari yenye ataenda nayo apiwe, apate ajali ile mbaya kabisa. Akishakuwa involved in an accident, very strange one, ndiye atakam to his senses na ajue kweli ninakoelekea na chenye naenda kufanya huko si kitu mzuri. Kama atageuka ageuke, kama bado shingo yake itakaa ngumu hivyo hivyo na apaki hivyo na akufe kabisa. Mimi ninachomwombea hiyo safari yake isiwe safari nzuri kwake yeye, maana ninajua hao wachawi wanaweza wakamwambia, we bwana, panda gari nenda Mombasa, tukutane sehemu fulani. Wao wakaingia hapo kwa mto wakafanya piu, wakapatikana Mombasa. Na huyu jamaa yeye, kwa sababu si mchawi, si mganga, si mrogi, hawawezi wakampepa wakaenda na yeye. Watamua wale watapurutuka tu na parachuti yao piu, waende ama hata uteo piu Mombasa. Bravo, chukua gari nenda. Mimi ndio ninamwombea akutwe barabarani, accident kubwa, paraka peke yake ndio ataweza come to his senses mpaka ajue kweli kuna Mungu. Mahali ninakoelekea, chenye ninachoenda kutaka kukifanya huko si kizuri na kikwame kabisa.
Maana is going to sacrifice our officers, watu ambao wamesimama na CNDF, watu ambao wamepitia makubwa, ndiye anaenda kuharibu huko. Mimi nimecancel hiyo safari yake, nimeiharibu kwa jina la Yesu, na iharibike kabisa na imudhuru. Sasa hii si wakati wa kupembeleza watu, si wakati wa kukaa soft soft tu. Anyway, my good people, Mungu awabariki na awajalie tunapoendelea kuombea this mission. Kote kote penye kunaenda hivyo, huko kwa waganga wawe wa confused, kwa Bravo pia awe confused kabisa, na Mungu aweze kutubariki sote.